Mahakama Kuu imeagiza tathmini ya kiakili, yaani afya ya akili kwa wanafunzi wanane wanaoshtakiwa kwa mauaji ya wanafunzi 16 wenzao katika mkasa wa moto katika shule ya wasichana ya Utumishi kubaini iwapo wanaweza kushtakiwa rasmi.
Kesi hiyo itatajwa tarehe 1 mwezi ujao, wakati ambapo mahakama hiyo itatoa maagizo zaidi baada ya kuchanganua ripoti ya tathmini hiyo.
Zaidi ya watu 100 waliokamatwa wakati wa maandamano ya ukumbusho maandamano yaliyofanyika ya Gen Z tarehe 25 mwezi Juni jijini Nairobi walifikishwa katika mahakama ya Milimani wakishtakiwa kwa kutatiza uchukuzi na kuvuruga amani na usafiri katika barabara kuu jijini humo. Kwa habari hii na nyinginezo, tuangalie mkusanyiko katika mizani ya haki.
Wakifikishwa mbele ya naibu msajili Barbara Akinyi kwenye kikao cha mtandaoni ambapo wanahabari walizuiliwa kuhudhuria, washtakiwa hao wanane ambao kesi zao zilihamishwa kutoka Naivasha, upande wa mashtaka uliomba mahakama iagize tathmini ya kiakili ya kundi hilo katika hospitali ya matibabu ya kiakili ya Mathare. Tathmini hiyo itatekelezwa na mtaalamu wa kiakili wa watoto na pia tathmini ya afisa wa watoto. Kadhalika, upande wa mashtaka ulitafuta maagizo ya kuagiza kwamba faili za ulinzi na utunzaji zifunguliwe kwa wanafunzi hao wote na waendelee kuzuiliwa rumande katika makao ya watoto ya Kabete kusubiri maagizo zaidi ya mahakama. Kesi hiyo itatajwa mnamo tarehe 1 mwezi ujao. Kwingineko, zaidi ya watu 100 waliokamatwa wakati wa maandamano ya ukumbusho wa yale ya Gen Z ya tarehe 25 mwezi Juni jijini Nairobi wamefikishwa kwenye mahakama ya Milimani na kushtakiwa kwa kuzuia uchukuzi na kutatiza usafiri huru jijini. Kulingana na upande wa mashtaka, washukiwa hao walikusanyika kinyume cha sheria kwenye barabara ya Landhies asubuhi ya tarehe 25 mwezi huu kufunga barabara hiyo, kuvuruga usafiri na kuwatatiza wenye magari.
In the circumstances, we plead with the court that in view of the nature of the offense and the circumstances of the offense as it appears in the charge sheet, release of the accused persons on personal recognizances, or rather free bond, would be reasonable in the circumstances.
Even the aim may not even be to hold them liable at the end of the day to find them guilty, but by keeping them longer in the justice system, by frustrating them, it will be a deterrent for people to exercise their rights.
Hati za mahakama zinasema kuwa washukiwa hao waliweka mawe kwenye barabara hiyo na kuchoma matairi na hivyo kutatiza usafiri wa magari na watu. Washukiwa hao walikanusha mashtaka hayo mbele ya hakimu mkuu Teresia Nyangena na wakaachiliwa kwa dhamana ya shilingi 1,000 pesa taslimu kila mmoja.
I've taken judicial notice of the events that led to the matters before me. I have allowed cash bail of 1,000 each for each accused person. The defense be supplied with witness statements and the end document relied on by the prosecution, and the matter be mentioned in a week's time for pre-trial.
Michael Mwandiga, Darubini Wikendi.